Yeremia Kurwa Maganja ameyasema hayo katika mkutano wa kampeni uliofanyika katika kijiji cha Manira, kata ya Nyamtinga, wilayani Rorya mkoani Mara.
Ndani takapotupa ridhaa, ndani ya miezi 12 hadi 18 tutaenda kuhakikisha kuna katiba mpya ambayo ndani ya katiba hiyo suala la elimu litatamkwa kwamba ni haki ya mtoto tangu kuzaliwa mpaka apate ujuzi utakaomfanya ajitegemee na azalishe katika nchi yake.
Pia Yeremia Maganja amesema kwamba iwapo wananchi watampatia kura za kutosha kuwa rais, ataunda serikali ambayo itaboresha bima ya afya itakayomwezesha kila mgonjwa kutibiwa hospitali yoyote hapa nchini.
Taifa lenye afya ni taifa linaloendelea. Tutawekeza vya kutosha kwenye eneo hili la huduma za afya, na hii bima tutakayo ichakata na kuwaletea wananchi itakuwa ni bima ya afya, isiyo bima ya biashara kama ya leo yetu. Itakuwa bima kwa ajili ya huduma ya watu, na kila famili itakuwa na bima na watatibiwa hospitali yoyote ndani ya nchi hii.
Mgombea ubunge wa jimbo la Rorya kupitia chama cha NCCR-Mageuzi, Pendo Bernard Odere, amesema anayo imani kubwa na wananchi wa jimbo hilo, hivyo tarehe 28 Oktoba mwaka huu watampatia kura za kutosha zitakazomwezesha kuwa mbunge wa kwanza mwanamke katika jimbo hilo.
Mwanamke pekee aliyeandika historia, haijawahi tokea miaka 59 mwanamke kugombea nafasi ya jimbo ndani ya jimbo la Rorya. Pendo Bernard Odere ni mwanamke pekee. Najua tarehe 28 watu wa Nyamtinga, najua changamoto mlio nayo. Nichukue nafasi hii kusema tarehe 28 kura zote za ndio kwa rais wangu Yeremia Maganja. Ukishamaliza unaanza na Oluoch Kimbage.
Mgombea urais kupitia chama cha NCCR-Mageuzi, Yeremia Kurwa Maganja, bado anaendelea na ziara yake mkoani Mara. Jumanne Ntono, Star TV, Mara.